Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein na bado tunakujuza yanayojiri duniani, lakini tuelekee huko nchini Brazil ambapo rais wa Brazil Lula Inacio da Silva anapuuza utawala wa dola ya Kimarekani akiamini kwamba dola hiyo lazima itaanguka. Rais Lula da Silva wa Brazil anasema biashara ya kimataifa lazima iwe huru bila ya Washington kushikilia sarafu. Lakini ni nini ambacho kinamsukuma? Katika mpangilio wa dunia anasema kwamba hatutakubali tena masharti yasiyokuwa sawa ya biashara na uingiliaji kati wa Marekani kwa sababu asili ya mfumo wa kibiashara inabadilika kila kukicha bila kutenduliwa. Marekani imeweka ushuru wa forodha na kuishinikiza mahakama ya juu nchini Brazil kufuta kesi dhidi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro, mshirika wa Trump ambaye alikataa kukubali kushindwa. Wabrazil wengi wanaona kama kuingiliwa na tishio kwa uhuru wa nchi yao. Hata hivyo, Rais Lula Inacio da Silva ambaye pia ni rais wa BRICS sasa hivi anaitegemea ngao ya BRICS dhidi ya utawala wa Marekani. Brazil ina washirika wengi katika BRICS wa kutegemewa. Mnamo Julai mwaka 2025, China ikiimarishwa na uthabiti wake wa kiuchumi ilitia saini mkataba muhimu ya ushirikiano na Brazil inayojumuisha kila kitu kutoka kwa miundombinu hadi maendeleo ya kimkakati. Biashara ya Brazil na Marekani ina jumla ya dola bilioni 92, lakini biashara ya BRICS ni kubwa zaidi. Brazil inauza nje karibu dola bilioni 121 kwa BRICS, ambayo ni sana asilimia 35 ya jumla yake, huku ikiagiza dola bilioni 88 bilioni kwa Marekani. Kwa kuwa na uhusiano imara wa BRICS, Brazil haina haja ndogo ya kutegemea Marekani, wanasema wachambuzi wa mambo kuhusu masuala ya kifedha na kiuchumi. Wachambuzi wanaamini kwamba hata katika kipindi hiki mataifa ya BRICS yanaweza kuiondoa dola, kwani mataifa hayo kwanza yana idadi kubwa ya watu ulimwenguni, lakini pia yanazalisha zaidi ya asilimia 40 ya pato la ulimwengu, na hivyo kiwango tu cha idadi ya mataifa hayo kitaweza kuiangusha dola, na wanaamini kwamba zipo nchi nyingi ulimwenguni zinazohitaji kuwa sehemu katika BRICS. Kuiondoa dola. Kuhusu kasi na msukumo wa Lula da Silva wa kupata sarafu mbadala bado unaonekana kuleta maana. Kushikamana na dola kunamaanisha hasara ya uhakika ya thamani. Kwa kweli hakuna njia mbadala kwa dunia ili kutoka katika mtego wa dola za Marekani, wanasema pia wachambuzi wa mambo. Kuihama dola ya Marekani kuna kuwa tu, lakini pia kuna kuweza kuwepo na mfumo wa malipo wa Brazil kupitia kampuni za magharibi kama vile Visa na Mastercard kunawezesha wajasiriamali wa ndani, wanasema pia wachambuzi wa mambo wa kiuchumi. Na hilo linamsumbua sana Trump kwa sababu teknolojia hizo mpya ni ishara kwamba ufalme wa dola unaweza kufikia mwisho. Marekani inajitahidi sana kupinga kushuka kwake kwa nguvu, lakini hakuna himaya inayoweza kudumu milele. Kama vile pauni ya Uingereza ilivyokuwa imeshuka, dola ya Marekani inaweza kupoteza thamani yake na inakabiliwa na hatima sawa na hiyo. Bora zaidi ambayo Washington inaweza kufanya ni kutoa mikataba ya uaminifu ili kuhifadhi kiwango cha chini zaidi cha miamala ya dola za Marekani badala ya kuashiria vikwazo au kile ambacho sasa tunakiita kutegemeana kwa kutumia silaha. Hata hivyo, kabla ya kutia saini amri ya utendaji katika ofisi ya Oval ya White House huko Washington mnamo Jumatatu Machi 31 mwaka 2025, Rais wa Marekani Donald Trump ameongeza vitisho kwa mataifa ambayo yatakuwa yakiendeleza ushirika na mataifa kama vile Urusi, ambayo wakati huu yanaonekana kama sehemu ya mataifa ambayo yanarudisha nyuma maendeleo ya ulimwengu, hasa pale ambapo inaendesha vita vyake huko nchini Ukraine. Hata hivyo, mataifa mengi ya BRICS nayo pia yanaonekana kuwa katika mtego wa Marekani, lakini rais wa Brazil Lula Inacio da Silva anaona hili linaweza kuepukika na anaamini kabisa kwamba dola ya Kimarekani inaweza kuanguka. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii.